Ya haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Bwana amenipa neema nije niseme nawe. Title yangu leo inasema hivi, kazi kubwa ya mamlaka ni kuua, kutesa, kuumiza, kunyanyasa. Yaani hiyo ndio kazi ya mamlaka. Mamlaka je, haina kazi au wajibu wa kuwalinda watu wema kwa sababu ya wema wao? Mamlaka je, haina wajibu wa kuwalinda watu wema kama ni hazina au kama ni watu ambao wanaweza wakaisaidia hiyo mamlaka, wanaweza wakasaidia kupunguza uovu katika, yaani mamlaka. Ili neno mamlaka limenipa shida sana, kwa sababu kwa kadri siku zinavyozidi kwenda najaribu kuwaza hivi mamlaka ni kitu gani? Mamlaka tini, mamlaka ni kitu gani? Mamlaka ni kitu kinachochukia wema. Yaani mamlaka kama ni hivyo, hii mamlaka imetoka wapi? Ndio imetoka kwa Mungu kweli? Mbona yenyewe inafurahia sana watu kuwa wanalia, wanaonewa. Kwa mfano hivi sasa hivi Mbarikiwa tuko nayo uraiani ndio, lakini bado mazingira ya kuongea tu wafungwa kilikwenda kilirudi ni mazingira ambayo yanamweka hatarini, ni one way or another. Mimi nakuwa najiuliza, okay, sawa, lakini mamlaka ina shida gani na zile hoja? Labda okay, tufanye sio mamlaka, ni nani anayemuinda sasa? Nani anayekuwa anamsagia meno? Ni ka kikundi fulani ka watu, kametokea wapi? Mamlaka inakafanya nini? Ikiwa mamlaka inaungana na hoja za huyu anayewatetea wanaolia, ako ka kikundi ka watu, mamlaka inawafanya nini? Mamlaka inawagusaje? Mamlaka inawaonaje? Mamlaka yenyewe inafurahia tu kuweko watu mle gerezani wamezingiziwa tu kubaka. Kuna mzee mmoja anasema anabusha hata ume hana, ila yumo mle gerezani amefungwa kwa kesi ya kubaka. Mbarikiwa anajaribu kupiga kelele, anajaribu kufanya sauti ya yule mzee ambaye alikuwa anamlilia kule gerezani isikike kwa watu wengi. Lakini katika mazingira kama hayo kuna kuweko na namna ambazo kuna watu wanasaga meno ukiingia kwenye mikono yetu. Ni akina nani hao? Na mamlaka inachukuliaje? Okay, sawa. Sawa, mama ni mtu mtaratibu, ni mtu mpole, ni mtu mcheshi, mtu wa watu. Mama kweli, najua ni kweli una mambo mengi sana, lakini mama, kwa nini haya mama usingekuwa unayasikia? Kwa sababu kwa kadri ambavyo hawa ambao wako chini ya huyu mama mpole na mtaratibu wanakuwa ni kama kule gerezani kuna watu nasikia wanaitwa kimbelembele, wao huwa wanafanya kwa spidi ili wapate unyapala. Kile kitendo cha ndugu zetu hao kuwa wanakimbia huku na kule kufanikisha haya na yale ambayo huenda ni kweli aidha mama au mamlaka fulani za juu zaidi hazina taarifa, lakini hawa chini kwa nini wasingedhibitiwa? Kwa sababu kiukweli tunaumia, kiukweli tunaumia. Wakati mwingine tunakaa tunasema hapana, huenda hizi mamlaka tunazoshambulia hata hazijui. Hebu ngoja tutumie busara sasa, tutumie busara. Mimi ninaamini kulingana na Biblia, ninaamini kwamba kazi ya mamlaka, kazi ya sheria ilikuwa ni kutiisha watu wote Waishi katika usawa, katika namna ambayo hakuna atakayekuwa anamuumiza mwenzake. Ukisoma Biblia kuanzia kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu alikuwa anaweka utaratibu, mtu akiiba ng'ombe, mtu akifanya hivi, nenda mambo ya Walawi, anatoa taratibu, nenda Kumbukumbu la Torati, nenda mambo ya Walawi, nenda Hesabu, nenda Kumbukumbu la Torati, utakutana na taratibu. Kazi ya sheria ilikuwa ni kumfanya mtu asikosee, lakini kazi ya sheria haikuwa ni kumbana mtu anayetetea walioonewa wasitoke kwenye vile vifungo vyao, kwa sababu pale wale watu kimsingi ni wameonewa. Anyway, lakini mimi ninachokisema ni kwamba kama tutakuwa na sheria za aina hii, basi kuna watu wejua hawataweza kuishi duniani. Wataishi aidha gerezani au watauawa. Kama kazi ya mamlaka sio kuwafanya watu waache mabaya, kama kazi ya mamlaka ni kuwafanya wale wanaoonyesha ubaya kwamba ule ni ubaya, kuwaona wale ndo wabaya, kuanza kuwatengenezea zengwe na vitu vingine mithili ya hivyo, basi ninao hakika kwamba ni wachache mno mno watakaoishi kwenye dunia, tena hasa wale ambao wanasapoti ubaya, roho mbaya, ukatili wa mamlaka. Lakini vinginevyo nafikiri mamlaka ziliwekwa kwa ajili pia ya kuangalia watu wema wanaishije, wanakuwa wana uwanja mpana kiwango gani kufanya hayo mema. Katika Warumi 13, andiko ambalo mara nyingi mmezoea kulisoma, kila mtu na aitii mamlaka, mstari wa kwanza, iliyo kuu, aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamliwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka ushindana na agizo la Mungu. Amwasie mwenye mamlaka, lakini mwenye mamlaka yupi? Kwa sababu ni agizo la Mungu lililosema wateteni wanaoonewa. Mamlaka kabisa kabisa itokayo kwa Mungu. Mimi naamini ingetakiwa kuwa na utu na ubinadamu na kuangalia huyu mtu anachokiongea kina ukweli kiwango gani. Just imagine mtoto wako Mama Samia leo angekuwa yuko gerezani, analala sensa, anajambiwa mdomoni hadi asubuhi, anakula ugali wa shida, anateseka, hana matumaini. How would you feel? Ungejisikiaje? The question comes, mbona watoto wa wale walio kama kwenye mamlaka hivi hawako gerezani? Je, ni kweli hawa ndugu zetu hawana makosa? Au hawa ndio ile wanasema kwamba wao wanayo sheria hafu wanaivunja haivunjiki? Yaani kwamba kuna wengine sisi sheria tukiivunja inavunjika, kuna wengine wao sheria wakiivunja haivunjiki. Sidhani kama maana ya mamlaka ilikuwa ni hiyo. Sidhani aina hiyo ya mamlaka ni aina ya mamlaka ambayo mnakuwa mnajichumia laana, mnajichumia laana ya siku nyingi sana za mbele, sababu ya kutesa damu zisizo na hatia. Kwa maana mstari wa 3, kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu matendo mema, bali kwa sababu matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya ogopa. Sasa mara kadhaa tumekuwa tukiongea kwamba jamani, ubaya wa mzee wetu Mbarikiwa ni nini? Na mara kadhaa tumekuwa tukijadili na kuuliza ubaya wa baba yetu Mbarikiwa unaopelekea Akutane na haya yote ni nini? Lakini bado hatujawahi kuwa na jibu la moja kwa moja. Ni kweli maneno na maelezo kama haya hamyapendi wala hamyafurahii, lakini ndio maneno, ndio maelezo ambayo yanaweza yakawa dawa, kwa kuwa tunavyoumia hatuwezi kwenda kuanza kujadili kwenda mbinguni. Tutafikaje huko mbinguni kama hatujajadili maumivu na mateso tunayopitia leo?